Msalaba.
Karibu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo Jumapili hii ya leo tunasali na Wakristo wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Wakristo wa parokia hii leo wana furaha kubwa, ambapo wanaadhimisha jubilei ya miaka 30 ya parokia yao tokea ianzishwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1978, ambapo parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu iliweza kuzinduliwa, na leo hii basi wanaadhimisha jubilei ya miaka 30 tokea Ukristo ingie katika eneo hili la Manzese. Kihistoria ni kwamba eneo la Manzese lilikuwa ni kitovu cha maasi, hivyo basi kanisa liliweza kufungua kigango mwaka 1969 kikiwa chini ya parokia ya Mashahidi wa Uganda, na basi mwaka 1978 parokia hii iliweza kufunguliwa ikiongozwa na mapadre wa White Fathers ama wamisionari wa Afrika. Ninayekuletea matangazo haya mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha ni Amina Hamis. Karibu tuweze kusali na waumini wa parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese hapa jijini Dar es Salaam.
Makusudi ya moyo wake, makusudi ya moyo wake ni kwa kizazi na kizazi. Vigelegele, kusifu kuna wapaza wanyofu wa moyo. Makusudi ya moyo wake, makusudi ya moyo wake ni kwa kizazi na kizazi. Makusudi ya moyo wake, makusudi ya moyo wake ni kwa kizazi na kizazi. Huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Makusudi ya moyo wake, makusudi ya moyo wake ni kwa kizazi na kizazi. Makusudi ya moyo wake, makusudi ya moyo wake ni kwa kizazi na kizazi.
Tunafurahi kuwakaribisha ninyi nyote wana Manzese na wageni waalikwa kutoka parokia mbalimbali.
Mjisikie nyumbani. Tunasherehekea sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, chemchemi ya upendo. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Tunaposherehekea jubilei, ni nafasi kwetu kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametujalia mpaka siku ya leo. Mafanikio mnayaona ninyi wenyewe na tuna kila sababu kumshukuru Mungu. Ndio maana tumeanza na wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Na Mungu atubariki sisi zote na kila mtu. Na katika misa hii takatifu tuchote neema ya Mungu ili tuzidi kusonga mbele katika shughuli zetu mbalimbali za kiroho na kijamii.
Nakuungamia Mungu Mwenyezi na ninyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi utuhurumie, utusamehe dhambi zetu, utufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. E Mungu Mwenyezi, tunaona fahari juu ya moyo wa mwanao mpenzi na kukumbuka jinsi alivyotupenda kwa mapendo yake makuu. Tunakuomba utujalie kupata neema tele katika chemchemi hiyo ya baraka za mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mwema na mwaminifu daima na milele.
Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 11. Sababu gani Mwenyezi Mungu alichagua Waisraeli kuwa taifa lake teule katikati ya mataifa mengine yote? Ni sababu ya pendo la Mungu la uhuru kabisa na la upendo wa pekee kwa Waisraeli. Upendo huu aliuonyesha tangu alipotoa ahadi kwa mababu, ingawa Waisraeli hawakustahili. Sisi tulioteuliwa na Mungu turudishe mapendo yake kwa kutimiza mapenzi yake.
Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia makutano, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake alipowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa washikao mbele ya uso wao, ili kuwaangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipia mbele ya uso wake. Basi zishikeni amri na sheria na hukumu ninazoamuru leo hii uzitende. Hilo ndilo neno la Bwana.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu Lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kwamba Baba amemtuma Mwana kuwa mkombozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Nadhani ni sherehe muhimu kwa wote wa parokia hii na majirani ambao wamekuja kushirikiana nasi. Manake kuna ujirani mwema katika Dar es Salaam, katika parokia ya udekania wa Ubungo, lakini kwa jimbo zima, pamoja na mashirika ya watawa. Ni vizuri kwamba tumeanza na wimbo wa taifa, kwa sababu nadhani parokia hii ni kama mfano wa taifa la Tanzania. Ningeshangaa kusikia kuna mkoa asiye na mawakili hapa leo. Kwa jinsi watu wametoka kila sehemu ya Tanzania, nafikiri mikoa yote ipo hapa katika walau mtu mmoja wawili, au sivyo? Kumbe wimbo wa taifa ni wimbo wa Manzese, ni wimbo wa Dar es Salaam. Sisemi hivyo kwa uchoyo wa Manzese tu, bila shaka parokia zingine zinafanana, lakini tujisikie kwamba sisi sio parokia bila jimbo, bila taifa. Yaani tupo hapa kiroho na kijamii. Na wimbo tunaoimba na yale yaliyomo ndani ya wimbo huo, tuna hamu sana kuwa nayo yote katika tabia zetu binafsi, kijumuiya, kifamilia, kiparokia. Tuwe na umoja, tuwe na amani, sio wazee tu, wake kwa waume na watoto. Sisi sote bila ubaguzi, bila utengano, tuwe na umoja. Na katika sala ya Ekaristi tunasema tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Ndio neno kubwa sana. Tumejiombea, tumeombeana katika wimbo huo. Na tumesema Mungu bariki, bariki Afrika, bariki Tanzania. Na katika miaka hii 30 mnajua kwa uhakika bila wasiwasi kwamba baraka zimekuwepo tele, au sivyo? Ziko tele. Kwa hiyo moyo ni wa shukrani, hamna wasiwasi kwa upendo wa Mungu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Hatoi baraka kwa sababu tumejenga kanisa. Hatoi baraka kwa sababu tumejenga ukumbi. Hatoi baraka kwa sababu tumejenga useremala. Hatoi baraka kwa sababu tuna wasamaria wema wanaotembelea wagonjwa. Hatoi baraka kwa sababu tuna vyama vya kitume. Hatoi baraka kwa sababu kuna huduma za sheria na huduma za afya na huduma za vijana na elimu. Ameshatanguliza baraka hizo zote. Ameshatanguliza kwa sababu anatupenda. Basi neno moja tu, ametupenda sana kwa sababu sisi ni watoto wake. Na mzazi hawezi kusahau mtoto. Lakini hata mama anataka kusahau mtoto wake. Nabii amesema kwa niaba ya Mungu, mimi siwezi kusahau watoto wangu. Katika Hosea Mungu anasema mimi nimeongoza watoto wangu, na hata hawakujua kwamba nafanya hivyo, lakini nikashika kwa mkono nikaongoza, nikashika karibu na moyo wangu. Lakini pengine watoto wangu pengine hawakunijali, kunifahamu, kunitambua, lakini siwezi kumtupa mbali, moyo wangu hautaniruhusu. Mungu ni mwema na mwaminifu siku zote na baraka. Na baraka hizo zimetuwezesha kufanya matendo yote mema niliyotaja: kujenga kanisa, kujenga ukumbi, kujenga useremala, kuanzisha vyama vya kitume, vyama vya huruma na huduma. Ni ishara za baraka za Mungu ambazo tumezipokea na tunazitumia kama talanta, tumezitumia kwa manufaa ya watu wengine. Na ndani ya kuangalia manufaa ya watu wengine imetufaa sisi. Kama Mtakatifu Paulo anasema, Kuna vipaji vingi, lakini Roho ni mmoja. Kuna vipaji na utendaji mwema kwa aina nyingi, lakini Mungu ni mmoja. Basi mambo haya yote yamekuza kanisa, yamekuza parokia, yamekuza taifa la Tanzania. Miaka 30 ya baraka, miaka 30 ya moyo wa upendo. Kila mara ninapokuja hapa, na sio miaka hii tu, nilipoingia Tanzania mwaka 71 nikaelekea Sumbawanga, jimbo langu la kwanza, na mara kwa mara nilipaswa kupitia Dar es Salaam kwenda likizoni au kwa kazi zingine. Nilikuja huko tangu miaka 30, sijui mara ngapi, na nimetambua kuna moyo wa upendo. Kuna moyo wa upendo kwa sababu hapa ni hekalu la Mungu, ni patakatifu pa Mungu, ni nyumba ya Mungu ambapo watu wote wanajisikia nyumbani, wanajisikia nyumbani. Na watu ambao pengine walifukuzwa kwenye nyumba zao au pengine walikuwa na shida katika familia, walijua Manzese ni mahali pa kujisikia kuwa nyumbani. Sio patakatifu kwa neno la Mungu tu, lakini kwa utendaji wa ukarimu wa watu wa parokia hii. Watu wanatoka majimbo mbalimbali wanakuja huku, wanapokelewa. Hakuna mwenyeji na wageni, ila wageni wanaokaribishwa na wenyeji. Na taifa la Tanzania ina sifa hiyo njema pia, kwa sababu kuna hamu sana ya kujenga umoja. Lakini tunajua kwamba katika mambo mengine ya maisha na mambo mengine hata nyumbani au taifani, pengine kuna mengine yanayoingia. Pengine unajua katika mazungumzo baadhi ya habari zamani palikuwa na neno kauli kuu, ujamaa ni utu. Unakumbuka? Ujamaa ni utu, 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 utu. Lakini palikuwa na mwalimu mmoja alisema, ndio, ni utu wetu wa Kitanzania, ni utu wa kila kabila, kila mkoa, kila jimbo na kila parokia. Lakini pengine kuna mambo yanayoingia hasa siku za mvua, lakini siku za jua, ambapo tunatambua ujamaa ni kutu, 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 kutu. Katika mwamko mpya wa hayati marehemu Julius Kambarage Nyerere, ujamaa ni utu wetu. Lakini pengine kuna wengine wanaosema ndio ndio, lakini moyo wao ulikuwa upande mwingine, na pengine kutu imeingia, kutu imeingia, kutu. Yaani moyo wetu wa kimungu umeanza kuwa na moyo wa kutu. Tumemsahau yule aliyesema upendo. Hakuna upendo mkuu kuliko mtu mmoja kujitoa uhai wake kwa ajili ya wenzake. Ujamaa ni wa kupeana moyo, sio kushikana moyo. Ni kupeana moyo, kuhamasisha, kuleta hamasa, sio hasama. Ni kujenga umoja. Na Yesu ndiye mfano wetu. Yesu alikuwa mchungaji. Yesu alikuwa Msamaria mwema. Yesu alilia kwenye kaburi la Lazaro. Yesu aliwasamehe mitume wake walipomwacha.
Yesu hakumhukumu mwanamke aliyegunduliwa katika usharati. Bwana akakimbia, lakini mama akashikwa. Akasema, si wahukumu. Akasema kwa wale waliolenga kidole, asiye na dhambi atoe jiwe la kwanza. Lakini Yesu akasema, mimi silengi kidole, mimi sitoe jiwe. Akamuinua akasema, nenda nyumbani, lakini usifanye dhambi tena. Lakini katika moyo wetu pengine wa kuachana na kusambaratika, hasa siku hizi, hamu yetu, mioyo yetu inavunjika kwa sababu tunagundua kwa wazi mambo mengi ambayo tulidhania tukafikiria, lakini hapakuwa na ushahidi. Lakini siku hizi ushahidi unatoka. Wanasema, aha, sasa tunajua. Aha, mengine hatujagundua, lakini mengine msingi unaanza kukatika katika, vunjika vunjika. Na tunaanza kulenga kidole, lenga kidole, lenga kidole. Kisiasa, pengine kikanisa, pengine kifamilia, pengine katika taasisi moja au ingine. Alafu tunalenga kidole na hasira inaanza kupanda. Alafu tunafanya mengi ya kutupa jiwe. Lakini Yesu anasema, Yesu ambaye anatupenda sote, wema na wabaya, anatupenda sote. Hakuwa na chuki kwa mtu yeyote wala kundi lolote. Anasema asiwe na dhambi, atupe jiwe la kwanza. Lakini pengine tumeona watu wanaotupa jiwe na baadaye wanatupiwa jiwe. Manake kwa namna fulani tunajuana. Lakini shida ni upendo wa Kristo na upendo wetu haufanani. Sio moja, roho moja na moyo moja katika Kristo. Siku kuu ya leo inatuvuta kuwa moyo moja bila kulenga kidole. Maanake watu wanafikiri kulenga kidole kitaua chawa, lakini wahenga wanasema kidole kimoja hakiui chawa. Kwa nini tunaenda kulenga kidole, lenga kidole kwa mwanasiasa aliyekosa, au kwa padri aliyekosa, au sista aliyekosa, au halmashauri aliyekosa, au bwana anasema kwa bibi, au bibi anasema kwa bwana, au wazazi kwa watoto, watoto kwa wazazi, mwalimu kwa vijana na watoto wa shule kwa walimu? Kulenga kidole sio dawa. Hakuna hii ndani ya wimbo wa taifa yetu, ila kudumisha umoja na amani. Baraka ipo, lakini je, moyo wa upendo upo wa kudumisha, au tunavunja yale ambayo Mungu, baraka ya Mungu inataka kudumisha? Pengine tunaenda kinyume cha mapenzi mema ya Mungu. Tunaenda kinyume cha moyo wa Yesu aliyesema, nitainuliwa ili kuwaunganisha wote.
Waacheni watoto waje kwangu, ili uwabariki na kuwajaza mapaji ya Roho Mtakatifu, waweze kukua katika imani na kujenga jumuiya zenye nguvu za kizazi kijacho. E Bwana, tumaini letu ni kwako, e Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sisi wagonjwa wote Tuliomo majumbani na mahospitalini, hakuna tabibu mwingine ila wewe tu. Tuongezee imani, e Bwana.
Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
Tumtimizie nadhiri zetu Mungu aliye juu. Tumtimizie nadhiri zetu Mungu aliye juu. Tumtimizie nadhiri zetu Mungu aliye juu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba utazame upendo mkuu wa moyo wa mwanao mpenzi. Sadaka hii tunayokutolea ikupendeze na kutuwia sisi fidia ya dhambi zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliinuliwa msalabani, akajitoa mwenyewe kwa ajili ya kutupenda sisi. Alichomwa ubavu, akamwaga damu na maji, zipate kutoka humo sakramenti za kanisa. Nasi sote tuvutwe na uwe moyo wazi wa Mwokozi, na kuchota kwa furaha neema katika chemchemi ya wokovu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote wa mbinguni tunakutukuza tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Bwana juu mbingu. Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, Na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, Ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani la upendo wa Mungu, upendo wa Moyo Mtakatifu wa Kristo. Tulitangaze. Ee Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedict wa 16, askofu wetu mkuu Polycarp Pengo na msaidizi wake Methodius Kilaini, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoko hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa roho moja na moyo moja tukamilishe sala yetu kwa kuimba: kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Tunyoshe mikono kwa wenzetu jirani, hata kwenye nafasi muungane, ndio umoja wetu, kudumisha umoja na amani Tanzania na Afrika, na hasa katika familia zetu takatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani na umoja wa kweli wa Kikristo maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi na vishawishi na uovu. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, bali tungoje kwa matumaini makubwa kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu. Tuendelee kuomba kwa pamoja amani na umoja kokote nchini. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nawachieni amani, nawapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia nawe. Dhambi za dunia utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Kwa ujamaa wa kweli tunashiriki meza moja na wote pamoja, na vile vile katika ujamaa wa Kristo, ujamaa wa Mungu. Bwana Yesu amesema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Heri yetu sisi tunaalikwa kwenye meza ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema na roho yangu.
Ikatoka damu na maji, na mara ikatoka damu, ikatoka damu na maji.
Mungu Mwenyezi awazidishie baraka zote mnazohitaji, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo Jumapili hii ya leo tunasali na Wakristu wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Wakristu wa parokia hii wanaadhimisha jubilei ya miaka 30 ya parokia yao tokea izinduliwe tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1978. Na misa ndio imemalizika, Wakristu wanatoka nje. Tukio ambalo litafuatia huko nje, mtazamaji, ni kuzinduliwa kwa mnara wa kanisa ambao umejengwa kama kumbukumbu ya miaka 30 ya parokia hii ya Manzese.
Basi nadhani kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sisi wana Manzese tumechangia kujenga mnara na leo tunauzindua rasmi, na Baba Padre Don atakata utepe na tutakuwa na tukio maalum kwa kurusha njiwa kama ishara ya kusambaza baraka za Mungu kote. Hatutaki kuwa wachoyo, tunaamini kwamba Mungu ametubariki na tunataka hizo baraka zienee duniani kote. Sasa nampa nafasi sasa azindue rasmi mnara wetu.
Ndugu zangu, mnara huu usiwe mnara wa Babeli. Mnajua mnara wa Babeli ulijengwa kwa kiburi. Ulijengwa kwa kiburi, watu wa Agano la Kale wakitaka kupanda juu kwa nguvu zao za kibinadamu kumkaribia Mungu. Wakajitegemea, lakini kujitegemea kupita kiasi, wakimsahau Mungu na baraka za Mungu, upendo wa Mungu na nguvu za Mungu. Mnara huu bali uwe mnara wa kuwavuta watu wasiojiweza, uwe ishara ya kwamba hapa ni nyumba ya Mungu, kimbilio katika shida, ukarimu kwa wasio na ukarimu kwingine, uwe ishara ya hapa kwamba Mungu yu pamoja nasi, Emanueli. Nadhani ndiyo roho ya mnara huu, na ishara ya njiwa ni ishara za amani na utulivu na baraka za Mungu. Basi kwa moyo huu tunakata tepe, tutabariki na maji ya baraka chini mpaka juu. Niliambiwa fanya chini tu, nisema je, najua isibaki na baraka, niende juu na mwagilia yote. Amesema sawa tu, lakini ndio ishara ya imani yetu. Kutoka barabarani watu wanajua hapa pana ukarimu wa Mungu. Asanteni. Moja, mbili, tatu. Mwenyezi abariki maji haya yawe baraka ya afya na uhai, baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Maji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo jioni hii ya leo umeweza kusali na Wakristo wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese hapa jijini Dar es Salaam. Leo ilikuwa ni misa maalum ambapo parokia hii imeweza kuadhimisha jubilei ya miaka 30 tokea parokia hii izinduliwe tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1978. Sisi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC hatuna la ziada kutoka uga huu wa parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa niaba ya mpiga picha Amin Khamis, mimi ni Festus Makerubi ninakutakia Jumapili yenye baraka tele na endelea kutazama TBC1 kwa burudani zaidi. Asante na kwaheri.